Kuna ngao jamii wako nafasi ya tatu. Katika kombe la wanawake ngao jamii nao wanagombania nafasi ya tatu. Si unanielewa? Yaani mwaka huu ndo timu mbovu kuliko kuumbwa kwao. Yaani mwaka huu hawana ngao jamii ya wanawake, hawana ngao jamii ya wanaume. Wewe unasema timu bora. Ngoja nikupe mfano mzuri. Msimu uliopita Simba alicheza mechi 8. Mechi 8. Alicheza ngao za jamii 2. Alicheza na Singida, akacheza na Yanga akashinda. Uongo kweli? Akaja kuna Simba Day akashinda. Uongo kweli? Akaja kuna ligi akashinda mechi ta. Kwa maana yake msimu uliopita mechi 8 Simba alishinda. Chukua msimu huu sasa ambao unasema bora, mechi 8 kama alishinda.
Bado zijafika.
Haujajibu swali, zimefika. Chukua ngao za jamii 2. Kacheza na Yanga, kacheza na Coast ni 2. Chukua kabingwa, kacheza mechi 2. Mechi ngapi hizo? 4. Na ligi kuu mechi ngapi? 8. Kabingwa hajatoa sare. Kuna ngao jamii hajapigwa. Kwa ukiniambia iko si bora una hoja gani ya kisayansi? Yaani wewe uniambie iko kosi bora una hoja gani ya kisayansi? Yaani Simba hapo za ngao jamii ndio kosi bora.
Umeona wamempiga Tripoli,
Yaani Simba kuchana, haujajibu swali. Yaani Simba utashirikisha ndio kosi bora. Analeta penalti ya mchongo. Zungumza ukweli, tuambie dunia hawana kikosi hata kikosi msimu. Na mimi nakwambia
kampa Azam 2.
Uhakika, uhakika.
kampa Azam 2 za offside za Elsasi. Che, wewe mpia Azam. Azam msimu uliopita Simba shinda goli 3. Au ushasahau wewe? Msimu uliopita Azam walipigwa bao 3. Msimu huu wamepewa magoli ya offside, nasema ni bora kampiga Azam. Azam imepiga bao 4, nikuuliza yeye. Alishinda bao 2 na bao 4, nani bora? Yanga bingwa.
Sisi kama mabingwa wa nchi, kwanza tumepokea matokeo mazuri, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Hii ni ishara ya kwamba hao panyarodi, narudia tena, hao panyarodi wanaenda kuteseka sana hiyo siku ya tarehe 19. Wanaenda kuteseka sana kama walivyoteseka dada zao, kama walivyoteseka dada zao. Yaani mwaka huu faraja au, yani hao panyarodi faraja hawataipata. Faraja pekee waliokuwa wakiitegemea ni timu ya dada zao. Sasa tumeshawakanda wote, tunakwenda kupiga kwenye mshono. Nasisitiza, tunakwenda kupiga kwenye mshono.
Kwenye mishono. Hakuna cha ugenini, Yanga haina ugenini. Kwani Mamelodi alitudhulumu goli tukiwa wapi?
Mkiwa ugenini.
Ugenini.
South Africa.
Na wale Club African tuliwafunga kuwatoa ambako sio naenda tuliwatolea wapi?
Mlitolewa ugenini.
Na Simba tunamfunga goli 5-0. Yanga alikuwa mwenyeji mwenye mgeni.
Sasa ile si mlipiga nchi ndani?
Sasa ile ya kwanza kwanza nasemea ya tano.
Usijumlishe saba.
Yanga alikuwa nani?
Nisijumlishe saba.
Usijumlishe saba. Wewe sema tu ile ya tano kwanza.
Alikuwa ugenini, alikuwa ugenini.
Na kesho kutwa.
Ugenini.
Kesho kutwa imeisha hiyo.
Ugenini.